Naanza kuyajua mapenzi, sijawahi kutembeaga na mwanaume wa peke yangu. Wanaume wote naotembea nao ni wa watu. Hili jina mimi sijajipa mimi mwenyewe. Hili jina nimepewa na watu. Baada ya kuwa na miliki wanaume za watu, hawaniachi na waacha mimi. Mimi nikishamiliki mume wa mtu naolewa. Sasa hivi kama sasa hivi nina ndoa 10.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Tandale kwa Tumbo. Huku ndipo ambapo Waswahili wenzangu wapo. Tumekuja kupiga mastori mengi sana kuhusiana na masuala ya mtaa, lakini kubwa zaidi tunamtafuta rais wa nyumba ndogo tuweze kuzungumza naye. Tumeshangazwa na jina la rais wa nyumba ndogo, tukasema ngoja tumtafute. Kwa nini rais? Kwa nini nyumba ndogo? Kaa na mimi twende pamoja. Mambo vipi kwanza?
Poa, mambo vipi Gabi?
Inakuwaje?
Kama kawaida tu.
Kimya sana.
Nipo.
Wasema rais wa nyumba ndogo.
Ndio mimi mwenyewe originali, wengine fake.
Sio la utupe tafsiri ya hii jina la rais wa nyumba ndogo limekuja kwa sababu gani? Ni kwamba unatoka sana na waume za watu au imekuwaje?
Mimi toka nimezaliwa, toka naanza kuyajua mapenzi, sijawahi kutembeaga na mwanaume wa peke yangu. Wanaume wote naotembea nao ni wa watu. Mpaka nikaja nikaolewa, nimeolewa na mume wa mtu na hivi nimeachika sasa hivi naenda kuolewa tena na mume wa mtu.
Kwa hiyo uliolewa na mume wa mtu ukaachika na unakwenda kuolewa tena na mume wa mtu. Kwa nini usitafute wa kwako peke yako?
No, siwezi kwa sababu nyote nakujaga hivyo, kila anayekuja na mtu, kila anayekuja na mtu. Sasa ukiangalia na mimi Muislamu, wakija na mimi nawapokea kwa mikono miwili.
Haijawahi kutokea ikatokea kasheshe kwa hao ambao unawachukulia waume zao?
Kutingishana kupo.
Hebu nipe tukio moja ambalo lilikutingisha pia nawe uliwatingisha.
Yaani kwanza unapokuwa na mume wa mtu kutingishana kawaida. Yaani mimi mwenyewe napenda sana kutingishwa. Yaani napenda kutingishwa na napenda vile vile kutingisha. Tukio moja si alikuja akanifumania na mume wake. Alivyonifumania na mume wake basi tukapigana, kupigana, mwisho wa siku akaondoka.
Na ilikuwaje mpaka ikawa fumanizi?
Nilimtumia message, nilimwambia niko na mume wako.
Kwa hiyo ugomvi uliutaka kabisa na ukamtumia mtu ambaye unamwibia mumewe kwamba niko na mumeo. Ukuogopa?
Sio, unaogopa nini sasa kwa mfano? Nilimtumia message nikamwambia niko na mume wako, akaja akanifumania. Mwisho wa siku tukapigana, akaniachia mume. Mume nikaendelea naye.
Na wakati mnafumaniwa, labda mume huyo akufahamu kwamba wewe ulimwandikia mke wake message kwamba uko naye?
Akakufahamu kwa sababu ugomvi si nimeutaka mimi mwenyewe. Yeye hakutaka ugomvi. Mimi nilitaka ugomvi, nilitaka kumuonyesha kama ni naye mume wake.
Mazito. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndio ambapo nasugia story hapa na rais wa nyumba ndogo, matukio ambayo ashawahi kuyafanya, matukio ambayo anayapenda, kasheshe anazozipenda. Na hili jina ulipewa na nani sasa?
Hili jina mimi sijajipa mimi mwenyewe. Hili jina nimepewa na watu. Baada ya kuwa na miliki wanaume za watu, hawaniachi na waacha mimi. Kwa hiyo watu wakaamua tu kuniita hilo jina rais wa nyumba ndogo Tanzania nzima.
Na ndugu zako ni kwa maana ya familia wanasemaje kuhusiana na hilo jina uliopewa na matukio ambayo huwa unayafanya?
Ndugu zangu wanaona pambe tu. Wanaona pambe tu. Halina shida yoyote, kwani lina shida hapo? Gabi. Hiyo rais wa nyumba ndogo Tanzania. Mimi ndio namiliki waume za watu, ni nyumba ndogo pia, naolewa, nikitaka kuachika naachika.
Tunafahamu kwenye mahusiano kuna mambo mengi sana, lakini pia maradhi yapo. Wewe unajikingaje na maradhi mbalimbali?
Sasa mimi nikishamiliki mume wa mtu naolewa, sasa hivi kama sasa hivi nina ndoa 10. Na ndoa 10.
Kwa hiyo unaolewa, unaachika.
Naolewa, nikiona ndoa yangu imexpire, naacha, natafuta kingine. Ndoa zinazo si zina expire.
Kwa hiyo iki expire unaamsha dude jingine.
Naamsha dude lingine. Na wananifuata sana waume za watu.
Leo nimekutana na Chuma leo live kwenye kona ya mtaa. Kana mimi Gabi Mtanzania kuhakikisha kwamba unapata kila kinachoendelea hapa. Lakini nataka nijue kitu kimoja. Ni ndoa gani ambayo wewe unaikumbuka na ushawahi kuimisi kwamba katika hizo ndoa zako ambazo ushawahi kuachika?
Sijawahi kuikumbuka ndoa hata moja. Labda niikumbuke ndoa yangu ya mbele na ukuja ya 11. Harusi itafanyika mwezi wa 11. Tuna usiku wa kufunga ndoa itafanyika mwezi wa 11, tuna shughuli mpaka dakika hii tunatembeza vijora.
Kwa hiyo shughuli tunayo na tunatamba nayo, sio shida zetu.
Majirani wanasemaje? Marafiki wanasemaje?
Uzuri siwachukulii marafiki wala siwachukulii majirani. Na wachukulia wale wabishi, yani wale wanawake jeuri, mimi ndo dawa yao. Na wachukulia waume zao.
Tukiachana na hilo, mimi nataka nitambue kitu kimoja. Ni shughuli gani ambayo wewe unafanya sasa?
Mimi shughuli nafanya shughuli nyingi tu, nafunda watu. Mimi pia ni somo, ni kungwi, pia nauza sidiria, nguo za ndani.
Sasa kungwi, somo, alafu una ndoa 9, unakwenda ya 11. Hii imekaaje? Watu hawaogopi kuwaleta watoto wao kuja kuwafunda wewe, au ndio makungwi wa mjini?
Hapana, mimi sinajua vitu vingi. Mimi najua vitu vingi.
Sema unajua vitu vingi, una maana gani?
Na maana kwamba najua vitu vingi, kwa hiyo nikiona sielewelewi naacha. Kuacha sio shida zangu. Ila wale pia ninawafunda, lazima tuambiane ukweli, zama za ukweli na uwazi. Sio mwanaume anakunyanyasa, sio mwanaume anakupiga eti ukavumilia ndoa, hakuna hayo maisha.
Wanatakiwa wafanyaje?
Ukiona mwanaume anakupiga unaachika. Sasa akakupiga mara kwanza, mara pili, mara tatu, au wewe usikii tu, si ndo unaachika. Ukiona mwanaume akupi hela matumizi, wewe huyo wa nini sasa? Ndo unaachika sasa. Utakae tu utavumilia tu kwa sababu somo wangu kaniambia nivumilie ndoa au kungu wangu kaniambia nivumilie ndoa. Wewe kweli kuweza? Unaachika. Ndio unapoamua tu kuachika. Mimi naambia kabisa. Nawafunda, ukiona unapigwa, ukiona mwanaume hakuhudumii, ukiona mwanaume anataka mambo yetu yasiyofaa, achika. Live bila tatizo lote, omba talaka zako uachike.
Umesema wewe ni kungwi na unafunda baadhi ya wamama na wadada wanaoingia kwenye ndoa. Na unakumbuka ni yupi ambaye ulimfunda na akadumu kwenye ndoa yake?
Mimi karibia wali wangu wote niliowafunda wote wapo katika ndoa zao. Nashukuru Mungu.
Labda wali wako wajifunze nini kutoka kwao, kungwi wao?
Wajifunze kutoka kwangu mimi kwamba mimi somo yao au kungu wao sio mtu wa kutaka mtu aonewe katika ndoa. Sihitaji mwali wangu aonewe katika ndoa. Mimi sio kungu yule wa kizamani wa kusema eti vumilia kipigo, eti vumilia mwanaume kama hakuhudumii basi wewe vumilia tu. Mimi namwambia zama za au mwanaume hataki ufanye kazi basi wewe ujikalie tu ujibweteke tu. Mimi sipo hivyo. Mimi nawafundisha kabisa kama mwanaume akikupiga, mwanaume hakuhudumii, mwanaume hataki ufanye kazi, wewe achika tu. Hata mimi mwenyewe vile vile nakusaidia kwenda kudai talaka zako.
Watu wengine ambao wako ushuani wanaweza kuambia bana, watoto wa Tandale bana wasikii kabisa. Ukisikia neno kama hilo unachukuliaje?
Hatusikii kweli. Najisikia pambe tu, najisikia vizuri.
Unatamani uambie nini kuhusiana na Tandale yako unayoishi wewe, Tandale kwa tumbo?
Sisi kwa kweli Tandale huku maisha rahisi, buku unakula, ukiamka una hela, unaenda kwa mama ntilie unakula. Yaani huko ni mambo pambe tu. Wanawake wa huko hawachiki, yani tuko juu juu, yani maisha ni rahisi. Tunanunua kijora leo cha 30,000, kesho asubuhi tunauza 2500. Tunalipa rejesho, sio shida zetu.
Na inasemekana kwamba baadhi ya wanawake sasa hivi wamechukua na mtindo wa kutafuta kukaa vibarazani wakipita mashemeji zao kuomba bukubuku. Hii ikoje Tandale?
Hii ipo tu, yani ipo tu, yani ipo ndo sana Tandale.
Na kwa nini mnafanya hivyo?
Pambe tu marejesho, marejesho mengi.
Sasa kwa nini mtu unajiingiza kwenye marejesho na wakati yani unajiingiza kwenye mikopo na marejesho unakuwa una uhakika naye? Kwa nini usikae tu bila mikopo?
Uhakika si ndio huo wakipita bukubuku. Kwa sababu unaweza wakipita bukubuku kwa siku unaweza ukaingiza hata 15,000, 20,000.
Kwa hiyo unaweza kukaa kibarazani kama hapa, shemeji naomba buku mpaka nafika 15,000.
Sio shemeji tu, yoyote atakayepita.
Na kwa mfano ndo kama mimi napita hapo unaniambiaje mpaka nashawishika kukupa hela?
Nakuita tu, ushaniona tena mtoto tena hapo nina kilesi changu wigi, nimependeza, mtoto rangi inang'aa, nakuita we kaka kwema, mambo kakaangu sijala, vipi sasa hapo kakaangu? Nipe basi hata buku. Lazima utoe, wewe fanya masiala nini na watoto wa Tandale wewe.
Na kwa nini mnaomba buku buku msiombe hela nyingi?
Hizo ni za ziada tu, nyingi nyingi zinaombwa pia.
Wanasema eti mkiomba hela nyingi waga hawatoi. Kwa maana mmeweka kama kodi yenu ambayo mkiomba hela ndogo nahisi kwamba mtu anaona aibu anatoa.
Nyingi hawatoi kweli, wanatoa bukubuku tu na 500 500 ndo wanatoa.
Na inakuwaje sasa kwa mfano mtu amekuwa amekosa hata hiyo buku ya kuwapa, kama hajawapa mnaanza kumshambulia kwa maneno?
Hapana, anaachwa apite, kesho najua tu atatoa. Kwa sababu si anapita tena kesho.
Akipita leo na kesho anaombwa tena.
Yes, anaombwa ndio. Ya leo ya leo, ya kesho ya kesho.
Hii hamjasababisha kwamba baadhi ya watu wabadilishe njia kuona kwamba kuna wadada fulani wakikaa pale wanaomba pomba pesa?
Hii wenyewe wanapenda. Wanapenda hatari. Yaani wenyewe wanafanya matumizi yao, lakini akimaliza huko wanajua kabisa kuna buku pale. Kwa sababu akija kama hivyo unakuta wadada kama wote, wadada wamependeza, wadada nini, wadada pambe. Wenyewe wanapenda pambe. Yaani wenyewe wanapenda pambe. Kwa hiyo hizo bukubuku wenyewe wanapenda kuombwa.
Tumeona baadhi ya mashughuli wakina dada, wakina mama wakiwa wanakwenda kutunzana, saa hizi wanatokea na maugomvi, wengine wanasikia wameingia na madawa, wanaanguka kwenye mashughuli. Labda hii imekaaje?
Kwanza sisi shughuli zetu ukifanya kwanza lazima kwanza ukaroge. Cha kwanza.
Karoge nini sasa?
Unaenda kuloga ukumbi, unaloga ile sare, unaloga kadi, unaloga mpaka watu wote wanaokuja kukutunza, wote unawaloga.
Ili iweje?
Wale watu wote ambao wenye mizigo yako unawaloga ili waje kukurudishia mizigo yako. Unawaandika kabisa majina, unawaloga aswani, unawaloga. Yaani ukimsahau mtu ujue aje kukuletea mzigo wako.
Ushirikina huo.
Vibaya mno, ndo pambe. Bila kufanya hivyo shughuli huwezi kufanya. Yaani tunaloga kuanzia kijola. Kama ni kijola, kama ni kitambaa tunaloga. Tunakipeleka kwa mganga tunaloga. Unanielewa eh?
Nasikiliza.
Yaani wewe ukikiona kitambaa wewe unaona kama vile umeona, yani umeona dhahabu. Yaani lazima ununue. Na ndio maana sisi shughuli zetu kufunga watu 500 kwenye ukumbi sio shida zetu, watu 300 400.
Na fujo huwa zinasababishwa na nini? Kupigana katikati ya shughuli.
Kutambiana pambe tu kunogesha shughuli.
Yaani mnapigana ili kutambiana.
Tunatambiana ndio. Kama uwezi matashtiti ndio unapokasirika unaanza kurusha ngumi, na saa nyingine tu unaamua tu kuleta matashtiti. Alafu kingine ukiharibu kwenye shughuli ya watu na yako kwa lazima iharibiwe.
Kwa hiyo likitokea tifu sehemu ya shughuli na mtu mwingine anakuja kuleta tifu kwenye shughuli yako siku nyingine.
Tunarusha mpaka mawe mayaiviza, sio shida zetu.
Pazito. Na shughuli gani ambayo unaikumbuka ulienda matukio kama hayo yalitokea na nini kilitokea mwisho wa siku ya shughuli hiyo?
Yaani shughuli mimi karibia zote jamani, nikienda lazima watu tupigane. Yaani lazima tupigane. Yaani kwa sababu sisi shughuli zote tunaalika wote madui, na lazima umwalike adui yako. Yaani lazima umwalike adui yako.
Kwenye shughuli.
Lazima umwalike adui yako.
Sasa kwa nini usimwache akae na shughuli zake afu ukaendelea mambo yako?
Shughuli itanogaje? Shughuli inanogaje? Shughuli haiwezi kunoga mpaka umwalike adui yako ndio inanoga. Kwa hiyo unamfuata yule mwenye shughuli, nisikilize, yule fulani yule ninagombana naye, umpelekee sare. Namtaka kwenye shughuli. Ni vijembe, ni vijembe. Ndio kama ukifikia sasa hatua ya kupigana, mama unapigana. Unavua kijola unapigana.
Na vipi ukimpelekea sare akikataa kununua
Kwani wewe unaenda wewe unamtuma yule mwenye shughuli ndio unamwambia mpelekee fulani. Na ugomvi naye mpelekee, ananunua sare. Na sare zetu sisi huku ni matajiri, mabosi. Kijola cha 6,000 tunanunua kwa 25,000, 30,000. Kitambaa cha 5,000 tunanunua kwa 50,000. Unanielewa Gabi? Kijola cha 6,000 tunanunua kwa 25,000 mpaka 30,000. Halafu tukiamka asubuhi tunakiuza kwa 2,500, tunaenda kupeleka rejesho baada ya shughuli kuisha.
baada ya shughuli? Kwa hiyo rejesho imekuwa ni kama maisha ya kawaida uswahilini.
Yaani huko ni maisha ya kawaida kabisa na tunalipa. Yaani unajikuta kama mimi na mikopo labda 20.
Hivi bajeti yako kwa siku ukiwa na familia yako nyumbani inakuwa ni shilingi ngapi ambayo inaweza kutosheleza siku nzima mkafurahi na mkaenjoy nyumbani?
Kwa siku bajeti yangu kwa siku, yani pamoja na sare zangu kununua, maana kila siku tuna sare. Na sare zetu sisi huku hatuna sare za 5,000, za 7,000 wala za bei gani. Sare zetu sisi huku Uswahilini kuanzia 25,000 kwenda juu.
Vijora hivyo.
Vijola, na kila siku tunasali, tuna shughuli. Sisi tuna shughuli kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Tena tunaogopaga Jumamosi na Jumapili kufanya shughuli, kwa sababu ukumbi wetu tunaochukua sisi tunataka ukumbi wa bei rahisi, lakini chakula chake hapo cha milioni 5.
Kumbe bei rahisi, chakula hali ya juu.
Ehe, huku bwana Uswahilini umuuzie mtu kijola 25,000 30,000 alafu ukamlishe kuku robo, mnapigana. Huku ni kuku nusu. Kuku nusu, yani huku ni raha. Unajua raha? Yaani unajua kabisa ukienda ukienda shughulini lazima kuku wako nusu na vyakula vingine upate. Kwanza kuku mkubwa wa shughuli tunamuita, lazima awepo.
Na kama mtu anatokea haja kualika shughuli yake na ukasikia kuna shughuli mtaa wa pili, huwa unakuwa kwenye hali gani?
Yaani unakuwa unasikitika sana na lazima umfuate mwenye shughuli, umwambie kwa nini hujanialika.
Unamfuata?
Unamfuata ndio, unamuuliza kwa nini hujanialika? Yaani tunasikitika, yaani unasikitika. Lazima umfuate. Ila pia katika watu ambao tuna umoja ni Uswahilini, kwa sababu Uswahilini tuna uwezo wa kujaza watu 400, 300 kwenye shughuli mpaka 500 kwa kijola cha 6,000 kwa 25,000. Piga hesabu 25,000 mara watu 400.
Matajiri sana.
Matajiri sana, lakini ndo tukimaliza pale mama kutunzana, tukimaliza pale kutunzwa mama, ukiamka asubuhi mama una 250.
Na vipi ambao wanatunza vitu vya gharama afu watu wao hawana vitu vya gharama ndani? Kwa mfano mtu anatunza kabati, ukienda nyumbani kwake anaweka kwenye mfuko wa shangazi kaja.
Yaani inakuwa pambe tu, si unataka pambe? Pambe tu unampa tu. Kwani wewe hujawahi kukipenda kitu ukampa mtu? Ile ni hobi tu, unapenda kwamba nimfanyie hivi mwenzangu basi ajisikie raha. Yaani watu wa Waswahili sisi tunapendana.
Kwa hiyo unamfanyia mwenzako wewe una.
Ndiyo pambe tu, labda nishauza kuna mikopo, labda niliuza kwa ajili ya kuja kukupa wewe. Maana tunauza alafu tunakuja tunatunza.
Wala mambo ya Uswahilini hayo endelea kuyachukua. Na tumeona baadhi ya shughuli zikiwa zinaendelea, watu mara nyingi utakuta mtu kama alikuwa ametunzwa na hajarudi kurudisha mtunzo, kuna kukashifiana. Kwa nini wakoaga vile hawatunziani siri kwamba labda mtu kakosa?
Yaani siku hizi kwanza shughuli ni biashara Gabi. Shughuli ni biashara. Unapopewa lazima urudishe. Hiyo sio ombi, kwa sababu yeye yule akupe kwa ndugu yake. Akupe milioni 1 alafu usimrudishie wewe kwa ndugu yake, au unamsaidia nini? Shughuli biashara. Na sisi wote Uswahilini tunajua kwamba shughuli ni biashara. Hayo mambo ya kupeana zamani, sijui sahani za udongo, sijui kwa nini tusipeane sahani za udongo? Tunapeana hela, eh? Kwa nini napokuletea sahani za udongo unazikataa? Unataka hela? Kwa sababu ni shughuli ni nini? Ni biashara. Sasa hivi tunafanya shughuli ni biashara. Mtu akikuletea laki unamrudishia 200,000. Mtu akikuletea milioni 1 unamrudishia milioni 2. Shughuli ni biashara. Kwa sababu ukumbuke hapo mtu kashakopa, asa kakopa kama hivyo ninavyokuambia, kausha damu, chupi mkononi. Yaani kakopa mpaka
Yaani mikopo yote, tutaje tu mikopo, tutaje makampuni ya mikopo.
Kakopa mikopo yote, mtu kaja kuamua kukuletea milioni. Ina maana na yeye anataka irudi. Umekaa miezi 6 nzima. Ina maana hela yake umeshaifanyia biashara, ushaizungusha, na yeye mrudishie na yeye akafanya biashara. Maana unakuta labda duka lake jeupe kwa sababu alikuwa anatoa kukupa wewe. Sasa leo hii unaita ubabaifu, ndio vile mwisho wa siku watu mnapigana, ndio vile mwisho wa siku watu mnasemwa, mnasemana kwa ajili ya hivyo. Raha ya kupewa lazima na wewe urudishe. Hakuna shukrani ya mapunda siku hizi. Sasa hivi mambo hapa hapa na hakuna eti Mungu atanilipa juu. Sasa hivi tunalipana hapa hapa duniani.
Bana, huyo ni rais wa nyumba ndogo, amefunguka mambo mengi ya Kiswazi. Hii ni kona ya mtaa, nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Asante.
Mnakaribishwa.